Dada yetu Anna Mbise. Dada yetu Anna Mbise ni mshairi, lakini pia ni mhamasishaji mkubwa wa usomaji wa vitabu. Kwa hiyo nadhani baada ya kughani shairi lake anaweza akaeleza jitihada zake anazofanya za kuhamasisha usomaji wa vitabu ili watu waweze kuunga mkono. Karibu.
Habarini za mchana. Nafurahi kuwa pamoja nanyi na katika hii siku ambayo ni adhimu, siku muhimu sana kwa washairi na kwa watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu na dunia kwa ujumla. Ninaitwa Anna Mbise, ni mshairi lakini pia ni mhamasishaji wa usomaji wa vitabu vya Kiswahili, vya Kiingereza, vya maarifa ya namna mbalimbali. Lakini leo nimefurahi sana kuwasomea shairi langu ambalo linahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na hali halisi ya mazingira kwa sasa. Ningependa tu msikilize, mimi nitasoma shairi langu alafu kama kutakuwa na maswali tutaongea baada ya hapo. Ninazikumbuka zama zile kabla ya dhahama, tulizionja karama, hakukuwa na lawama. Kimetukuta kihama, hatuna pa kusimama. Mama mlezi alia, mazingira si salama. Nakumbuka vile vile hatukuona ukame, mazao matunda tele, wanyama pia na kweme. Nimetafuta ndulele, yapata mwaka niseme. Mama mzazi alia, mazingira si salama. Kumbe ni tabia ya nchi ndiyo imeharibika, ndiyo imefanya nchi isiweze tamanika. Matendo ya wananchi yanaleta patashika. Mama mzazi alia, mazingira si salama. Naomba niwakumbushe, zimesheheni sababu. Milipuko ni kasheshe, inaipa hewa tabu, inatufanya tukeshe tukiwaza na kutubu. Ya Rabbi utuwezeshe tuyapate majawabu. Matumizi ya mafuta kisukuku kwa nishati, kwa wanyama twayapata na mimea kama miti, masaliaye chakata ardhini kwa umati, yanapochomwa huleta hewa chafu duniani. Sisi tulikata miti kuhusudu biashara, tukazifanya tamati mbolea zenye madhara. Tumejenga katikati ya mito tusivyodira. Mama yuko mahututi, kila kitu cha dorora. Majanga kwetu lukuki, nyingi mvua tumeona, ya Hanang' taharuki, mafuriko kila kona, jangwani hapapitiki, Pemba maji kujazana, mlima Kilimanjaro barafu inayoyoma. Dubai waomboleza, daa janga limefika, papa inawatatiza, dagaa wanachizika, dunia imepooza, ni vema kumakinika, tuirejeshe imani kwa mama mzaa chema. Tuiotesheni miti, tulinde mashamba yetu, watoto wazee sharti, tuwekeze nguvu zetu, tujitoeni kwa dhati, elimu ijae kwetu. Mpenda kwao hutunzwa, mazingira safi tuzo. Asanteni sana kwa usikivu wenu.
Tungo Tata Kingdom.